Tuko live on air na tuko ndani ya DAYO Radio. Sijui mnasikiza kutoka wapi wasikilizaji. Tuko ndani ya DAYO Radio na this is the Power Hour Show kama kawaida. It's your girl Linda na tuko pamoja na mgeni ambaye mtamuona. Najua watu wengi wamemtegeshea tegeshea wakapata kumsikiza, lakini nataka mumuone mwenyewe. Amekuja kututembelea. We have some catching up to do. He's a good friend kabisa kabisa, na nimefurahi kumleta kwenye studio, na najua watu wengi wakimuona watafurahia, manake watu wengi walikuwa wanasema jamani, simlete Ruby Kache. Kuanzia mwanzo mlikuwa mkisema tutamsikia sauti yake, lakini bado hatujamsikia. Mlete, mlete. Haya basi, nimemleta mzima mzima, yani hakuna sababu. Atajieleza, atasema alikuwa ako wapi, mbona amejificha, but pia tuelewe kwamba sahii yuko ligi nyingine kidogo, kumpata si rahisi. Sasa tumejikakamua, tumemtafuta, tumebook ma appointments kiasi hapa na hapa na pale. Anapatikana mara hapatikani, lakini leo amefika kwenye studio na tungetaka nyinyi kama wafuasi ama kama followers wetu mkapate kujiunga pamoja na sisi kuuliza yale maswali ambayo mngetaka kujua kutoka kwa Ruby. Na kuna yale maswali ambayo nilikuwa nishauliza ambayo pia nitasoma, atayajibu na tutaendelea. So karibu sana.
Asante.
Karibu, yani Ruby mwenyewe, Kilifi, Mombasa, yani tuseme coastal finest. Eh?
Kabisa.
Tuambie.
Mi niko poa. Nimefurahi kuwa hapa na nyinyi leo.
Umekuwa wapi mwanzo? Hebu tuongee. Watu wanataka kusikiza Ruby Kache basi mara ya kwanza tukajua tutamuona. Mara kidogo akaenda missing.
Unajua kunanyesha, sasa nilikuwa nalima kule nyumbani.
Hapo kwa kulima acha tuseme ni sawa. Maanake hivyo tunapokuona TikTok, hapo kwa kulima tutaamini polepole.
Nilikuwa nalima wadau, nilikuwa nalima eh.
Sawa sawa. Wasikilizaji, mnavyoona Ruby ashafika na yale majibu ambayo mlikuwa mnataka mtayapata, atayajibu yale ambayo ataweza kuyajibu, na nadhani mtafurahi na pia mtakuwa na ile tumemuona yule ambao tulikuwa tunamtaka. So ningetaka tu kwanza conversation kwanza, Ruby.
Naam.
Najua wewe ni mtu ambaye unafanya vitu vingi, umevaa kofia nyingi sana, hatuwezi kuweka kwenye kikapu kimoja.
Naam.
Yeah, na kuna ile jina, kuna jina sexy hapo kidogo inaitwa Filawat. Hiyo. Watu kwenye posta ameiona, eh?
Eh.
Umetoka kutoka si actress peke yake, si social media influencer peke yake, lakini pia kuna cheo nyingine ambayo umepanda.
Kweli.
Na najua hata tukisema kwa kizungu tueleze kuna watu wengine hataelewa.
Eh.
Sasa tu kwa ufupi tuelezee labda wewe kwa wale ambao hawakujua na kuona mara ya kwanza, lakini hiyo na doubt kuna, lakini ile tu kwa watu kukujua kwa undani, kwa sababu kuna watu ambao wako na misinformation kuhusu wewe. Labda mtu anasema Ruby mimi namjua kulingana na yale mambo ambayo anayaona ama Facebook ama TikTok, ile kidogo anaona.
Yeah.
Sasa nataka utuelezee mwanzo Ruby Kache ni nani na anafanya nini?
Hao ushamaliza tayari. Ruby Kache ni actress, philanthropist.
Phila what? Peleke pole pole jamani.
Kizungu. Philanthropist. Ama kwa Kiswahili tu ni kama mfadhili.
Okay.
Yeah.
So anafanya nini huyo mfadhili? Unafanya nini kwa hiyo
Hiyo kitengo.
kwa hiyo kitengo?
Hiyo kitengo. Mimi ni mfadhili, mi husaidia wenzangu katika jamii wale ambao hawajiwezi. Si kila mtu but wale tu kidogo ambao niko na uwezo wa kuwashika mkono.
Washika mkono na ile tu pia kusisitiza kwamba msaada si lazima ukuwe pesa, ama lazima msaada ukuwe pesa?
Hapana, hapana. Msaada huwa ni mambo mengi sana. Si pesa peke yake, wala si chakula. Unajua watu wakisikia mfadhili mfadhili wanafikiria tu chakula.
Wala si chakula.
Hapana.
Alafu pesa sasa. Unajua azi Ruby amesema yeye ni mfadhili, basi akija hapa tumwagiwa mihela, wajua.
Mimi sina pesa. Ufadhili wangu si wa pesa. Si wa pesa, ya.
Okay. Na naona juzi ulikuwa Nairobi dadangu.
Nilikuwa Nairobi. Uliona?
Nakwambia, nikose vipi? Nikose vipi? Yaani nikose nchekwe. Mimi nakuona tu hapo Nairobi wavuma vuma kidogo nini nini. Unakaa kama kidogo Beyonce wa Kenya.
Jamani.
Hivi tunamuona Ruby hiyo siku tunamuona makeup kidogo hapo.
Nakwambia alikuwa nimekuwa angel. Wacheza yeye na kurepresent Kilifi.
Kilifi County. Ile tu tuseme unasema ulienda kule Nairobi kurepresent Kilifi County. Je, unadhani sisi kama wapwani, manake kwa siku nyingi sana tumekuwa tukiangaliwa kama watu ambao hatuwezi fanya lolote?
Unaona kama tumefikia ile kiwango cha kusema sasa sisi tunasimama?
Tunaweza. Hizo ni dhana tu, lakini mimi naamini kuwa Coast hata ndo watu ambao tunaweza sana. Tuko na uwezo na si mnauona, hata wewe si unauona.
Nauona.
Ni ile tu support. Si kama watu ambao wako kule Nairobi nini, but sasa uwezo tuko nao. Tuko nao tena mkubwa sana. Hata I think hao ndio wanatuiga sisi watu wa Coast.
Yeah. Kwa sababu mara nyingi unapata tunasema story, tunafanya movies, lakini kuna watu ambao wana act movie na hata hawajai hata ishi Coast. Wana act based on story ambao wameambiwa. Lakini ikikuwa ni sisi ambao tunafanya kama wa Coast, kama watu ambao tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa, basi inakuwa na uvuto fulani. Kama hii ambayo jamani mliwin award ama nini? Nilikuwa na mambo
Tuliwin awards 5, 5 awards.
Tuambie kuhusu hizo 5 awards, tuambie.
5 awards. Tuliwin na ile movie yetu ya Mvera. Imagine, hata hatukuamini. But tulikuwa tuko na nominations nyingi sana. 17 nominations. Hiyo movie ya Mvera peke yake. But sasa hizo zingine si wajua tu lazima wengine wapewe, lakini zote zilikuwa zetu.
Lazima wapewe ile kusionekane kama ambaye mmetoa kitu nyinyi.
Lazima wapewe. Lakini zote zilikuwa zetu. Zote zilikuwa zetu kwa sababu sisi ndio yani tulionyesha uwezo mkubwa.
Na pia tumeprove watu kwamba watu wanasema sijui pwani hakuna talanta, sijui pwani nini. Maanake unaona wasanii wengi, mtu kama anataka kutoka paka aende Nairobi. Lakini sasa unaona saa hizi yani ile nyinyi kuwin hizo award inamaanisha kwamba angalia, kama wataka kutoka si lazima Nairobi, hapa hapa tuna uwezo ambao unaweza kufanya mpaka ukatoka.
With the right people tunaweza tena vizuri sana, kwa sababu hiyo movie kwanza it's among the, kama hiyo ndio ilikuwa best kwanza viewers choice, eh?
Wow.
Kalasha Awards. So with the right people na culture yetu kwanza, our culture is very rich. Si huwezi linganisha na kwa hivyo sasa ni yani ni original stories unapata. Ndio maana I think hata ndio ilikuwa nini, ndio tuliweza kuwin kwa sababu it's ni original story, but pia ni yani ni unique, si kama zile movie ambazo watu wamezoea kuziangalia huko nje nje. Like, unapata movie yani hakuna tu tofauti, unajua tu hapa hii ni uongo, hii ni ya, but yetu ilikuwa Ilikuwa original.
Ilikuwa original. Kwa sababu ukiangalia pia culture ya huku pwani kidogo inaonekana kama culture ya Nigeria. Unaona kuna vipindi vingine Nigeria watu wanafunga leso huku juu na huku chini. Na ni pia ni kama culture ambao watu wa pwani wako nayo, especially Mijikenda. Na umekuwa tukiona sisi kama watu wa Mijikenda tunaonekana kama ambaye washamba kwa kufanya hivyo, na unaona Nigeria wanajivunia. Sasa imefika mahali ambapo pia naona watu pia wanajivunia, kumbe ni kitu ambacho ni cha kujivunia, si cha kuficha hichi.
Tunajivunia, ndio maana hata utapata hata watu wengi kwanza wakikimbilia wakifunga harusi utapata wamekuja, oh, mimi nataka ni dress iwe kama vile Kigiriama vile, nataka ni dress iwe Kimijikenda. So badala ya kuwa eti sasa tuanze kujificha ficha eti ni ushamba, sasa we are proud. Unaona like okay, nini culture yetu, like watu walianza kuembrace hiyo culture, like kujikubali, tuseme kama tu from 2 years ago, si kitambo sana vile. Na unaona imepick vizuri, like kila mahali watu wanajua Mijikenda ni kina nani, watu wanajua Mijikenda
Kwanza hii nyimbo ambayo imetoka juzi, Mijikenda to the world. Kidogo kidogo wana ng'ambo watu wakatika nyimbo.
Mimi nakwambia sasa hii wa Mijikenda sisi ndio kusema.
Bana. Sasa hii tuko na say kwenye industry, tuseme kila mahali sisi tunapenya saa hizi.
Na tukiendelea hivyo tutafunika, tutafunika.
Bana. Tutafunika. Kwa nini tusifunike? Mwenye Ruby Kache ndio akitokezea hapo tutasema si Mijikenda
Labda nife leo, lakini kama niko, tutawafunika bado.
Tutafunika. Na mimi ni na ile tu kusema kwamba unafanya kazi nzuri by the way, especially kuwa mtu ambao ni a very young person.
Asante.
Ambayo umeamua kujitokeza na kufanya mambo ambayo unayafanya, na kidogo unatia, sasa si kidogo sana, unatia vijana wengi ile moyo wa kusema kama Ruby anaweza, mbona mimi nisiweze? Kama Ruby ametoka kule ndani ndani kule interior na amefika huku juu mpaka amefika kwenye movies ambazo zina win awards, mbona mimi nisifanye? Na pia ile kuna ile kiwango ambacho unakileta cha kwamba mimi naongea Kikwetu, nafanya content ambayo ni Kikwetu na kinanitoa. Ambao watu wengi wamekuwa wakiogopa mtu akitaka kufanya content mpaka afanye kwa Kizungu ili labda akasikizwe na watu wengi. Lakini wewe ukajitokeza ukasema mimi acha nifanye na Kikwetu kwa sababu kuna vingi naelewa Kikwetu zaidi. Nini ilikufanya mpaka ukaamua useme mimi content ya Kikwetu naifanya bila haya na watu lazima wajue Kikwetu?
Kitu ya kwanza nitasema mimi nilikuwa nataka nikuwe unique. Alafu pia ukiangalia ni vitu ambazo zimekuwa zikini affect. Unaona hata nikiongea Kiswahili yangu utajua ni mtu anatoka ni huyu ni Mcoast, huyu ni Mgiriama.
Huyu ni Mcoast, eh.
Huyu ni Mgiriama. So nikawa nikiwa college sasa, hata nilianza nikiwa high school, like watu walikuwa wananichekelea, anasema, "Hey, Ruby anaongea na capital letters. Ah, Ruby basi ni the." Mimi nikasema nyinyi sawa tu, lakini sasa ni kitu ambayo nimezoea, siwezi change na mimi sasa Nikajikubali, nikasema okay, mimi siwezi ongea Sheng na wakati hata huko Nairobi kwenyewe sijafika.
Huwezi change. Hujafika.
Wacha mimi niongee na nini, wacha mimi niongee na hii capital letter yangu na mimi nitaonyesha watu kuwa mimi ni Mmijikenda na mimi sifichi.
Zangu.
Ah, nikaenda college. Kwenda college nakwambia ikakuwa worse, but sasa the good thing ni kuwa mimi nilikuwa niko na hiyo, like nilikuwa nataka napenda acting, lakini sijapata hiyo ni channel ama ni like ni platform ya sijapata hiyo platform.
Ile platform.
Sasa mimi nikasema mi nitafanyaje? Ukiangalia maactresses ni wengi, watu wanang'ang'ana na wajatoka. Mi nikasema sasa nitafanyaje? Acha mimi nikuwe unique. So kitu yenye nilifanya nikasema si wananichekelea niko na capital, wacha nitengeze content nikiongea na hii capital letter yangu
Okay. Itoke waione.
itoke waione, wanipende wasinipende. Ha, Mungu naye ni nani? Nilifanya hiyo video, I imagine nilikuwa sijui hata ilikuwa ni utoto ama nilikuwa najua kuna TikTok, lakini hata sijawahi jaribu eti sijui ninge TikTok, kwa sababu ni after ile corona. Corona ilikuja 20
I think 2020 hapo.
2020, so 2021 nikiwa sasa college shanzu pale tu ya nikasema na sasa nilikuwa naona tu kina Azziad wametrend TikTok, sijui hata TikTok ni nini. So nilivyoenda huko nikasema mimi kitu yenye nitafanya nitatengeza video. So nakumbuka ilikuwa Sunday, naenda Naivas kufanya shopping, kununua mapads yangu, matishu, nirudi. So kitu kama saa 8 saa 9 nikienda gate sasa kutoka, nikasema acha ni record. Nikafanya video sasa nikisema eti mtu anataka mimi nisiongee Kigiriama, eti niongee Sheng, eti sijui nimekungwa. Video kama hiyo hata nimesahau.
Wanataka useme umekungua, kungua si mdomo yako jamani.
Alafu wanataka badala ni make niseme mama, anasema wanataka niseme gai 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 ya hivyo.
Ama oh.
Nikasema mimi nindahasiza. Kuhasiza ni ile like nitalia kile Kigiriama cha mimi najua hata kama niko wapi. So sikupost eti sijui TikTok, hata sikuwa na hiyo app mimi. Nika post sikupost WhatsApp. Sikupost WhatsApp, imagine. So nikatumia best yangu mwingine msichana. Hey, Mungu tu aniajalie jamani, nikipata pesa nitamfanyia kitu nzuri. Huyu msichana anasoma North Coast, alikuwa ni rafiki yangu. Hata ni ile hatujaionana but ni ile rafiki tu tumepatana huko ma WhatsApp tunaongea. So nikamtumia, nikamwambia sijui hata mbona nilimtumia. Kumtumia akachukua ka status. Kuweka status si North Coast nzima ikarepost.
Oh.
North Coast na yeah, yani akaanza akaniambia Ruby, marafiki zangu wanakuposti, mimi nimekupost. Sasa kila mtu anachukua, yule akipata anachukua. Hey, inafika usiku nimetrend.
Yasambaa.
Walai nimetrend. So marafiki zangu wakaja Ruby, wengine walikuwa ni maday scholar, mimi nilikuwa boarding. Nilikuwa nakaa hostel. Wakaja akaniambia Ruby, huko nje umetrend wewe. Nikaanza jificha, nikasema Mungu wangu nitafanyaje sasa, mimi nimetrend Mungu. Nikawa naogopa. Mimi mwenyewe hata nikipost status wengine wana hide kwa sababu sitaki waone. Ndio hivyo sasa ikatrend. Watu wakaanza nipongeza, Ruby you are doing good, sijui nini nini hivyo. Nikasema acha niweke nyingine sasa, kuweka ndio mambo mbaya. Zili trend nakwambia. Ndio hivyo. Nikasema sasa so hata mtu akiniambia eti nilitrend juu ya TikTok ni muongo.
Ndio hivyo.
Mimi nilitrend tu yani kile kimungu kabisa kabisa. Ndio baadaye sasa zile video ambazo zilikuwa zimetrend tayari utapata hata kwa TikTok haziko. Juu hizo nilikuwa nishatengeza tayari. So sasa nikajua wacha nitaanza kupost TikTok. Nitaanza kupost TikTok, yeah.
Yeah, so mimi kwa yale mazungumzo ambayo unasema, nadhani kuna kitu ambacho nimekipata pale. Kama binadamu ambao watakufanya kitu, wewe fanya jinsi unavyojua wewe. Manake ukitaka kufanya wanavyofanya wengine hautafanya vizuri. Wewe kuna venye uliangalia ile ni kitu ambayo umepitia personal experience ya kwamba watu wanataka uonge hivi na wewe unaona kama mbesi sawa.
Hautafanya vizuri. Yeah.
Sasa ile unanitwaje?
Inaitwaje ile ku uniqueness yako ndio ilifanya mpaka watu wakapenda ile kitu ambayo umeifanya.
Watu walipenda. So after sasa nime trend hivyo. Sasa si unapata kila mtu sasa, watu wanaongea Kigiriama, si afadhali pia mimi nifanye. Sasa mtu wakaanza kukopi.
Watu wanaanza kukopi.
Sasa kumbe unasahau kuwa huwezi kukopi kitu kwa sababu sasa utakuwa ni kama yani si original.
Si original.
So wengi wamefanya hawaku trend nini, though kuna wengine wameshikashika, but sasa utapata huyu ni mtu anaiga. So nilikuwa naona mimi si eti nilikuwa nasikia vibaya juu watu wanaiga, but nilikuwa nasikia vizuri juu sasa nimeweka hiyo na sasa kila mtu sasa amekuwa yani amekuwa anafurahia lugha yake nini. Nikasema kaende kaende. Kwa sababu nilikuwa naamini hata kama hiyo kitu ni yako hauwezi pokonywa, hata mtu akajaribu kufanya kama wewe hawezi kufikia. So I was happy, nikasema wacha tuendeleze nini Kimijikenda.
Hawezi. Manake pia ni kama ulikuwa motivation kwa watu wengi kusema ile kwamba unafanya alafu watu wameanza kukopi, inaonekana kama pia umekuwa kielelezo.
Yeah.
Na kuna hiyo part ya kwamba umekuwa umetoka umejulikana, lakini kuna part ambayo watu pia tunaiona pale social media. Kuna ule una trend kwa kitu kizuri, alafu kuna watu wanakutafutia sababu kidogo tu sasa ya kusema oh, umetrend na sasa acha tukakuonyeshe. Na ni kitu ambacho wewe mwenyewe pia umekipitia.
Yeah.
Nakumbuka kumekuwa na story ambayo pia umepitia kwamba wewe umefanya kitu kwa uzuri ikatrend negatively.
Yeah.
Kwa ile mara ya kwanza ulivyo trend vizuri, ulifanya kitu tu kwa yani ile kutokuwa na ile nani na ikatrend positively.
Sikuwa na yeah. Yeah.
Alafu sasa unakuja kufanya sasa kitu na ile uelewa kwamba nafanya ina nafanya kwa uzuri, alafu ina trend negatively. Je, mambo kama hayo najua usha experience, je unakabiliana nayo vipi?
Hai, kusema kweli huwa si experience nzuri ya si mimi sitasema ni kitu nzuri mtu anafaa yani apitie hiyo, mtu hafai kupitia hiyo. So mimi kwanza najua kwenye umelenga, najua umelenga story, najua hiyo story ya Waduruma, si ndio?
Hiyo hiyo.
Ikanifanya nika trend negative. Siku trend negatively, nili trend positively kwanza, kwa sababu mimi hakuna kitu mbaya nilikuwa nimesema.
Yeah, ni kweli.
Ni watu ambao hawaelewi ndio walikuwa na yeah, wanachukulia, yeah.
Walichukulia wakaifanya ikuwe mbaya.
So kitu ya kwanza, hata vile umesema mtu hajui kama na trend, mimi nilifanya kwanza hiyo siku nilifanya content kama tatu. Yeah, same outfit kila kitu. Haya, nikasema na nikapost ingine kwanza, hiyo hata haikushika sana. Haya, alafu sasa nimefanya hii ya Waduruma, nikasema hii ngoje kwanza nitairelease. So nilipoirelease, Mungu wangu, mtu wajui. Mimi nakwambia usiforce kutrend, haiwezi work.
Haiwezi.
Haujui ile siku yako, haujui. Ni kama tu vile mtu ambao siku yake ya kufa haijui siku ya kutrend haujui.
Haujui, haijulikani.
Lakini nilivumilia kama vile ulikuwa unasema, nilivumilia, lakini si kitu nzuri mtu anafaa kupitia, kwa sababu hizo matusi huwa ni nyingi. Mtu anakunani
Wanasahau kama wewe ni binadamu pia, una hisia.
anasahau kama mimi ni binadamu. Lakini saizi, but pia nitasema si kitu nzuri mtu anafaa kupitia, but in another way mtu anafaa kupitia ndo yani akue strong.
Akwe strong.
Mimi sahii hata hakuna kitu huwezi kunitusi hata nikasikia vibaya.
Ni kama experience.
Ni experience tena nzuri.
Unasema experience is the best teacher.
Mimi kwanza nafurahi nilipitia, kwa sababu through that watu wengi walinijua zaidi. Unajua kuna watu wengi walikuwa hawajui Ruby Kache, Ruby Kache. But hiyo story ya Waduruma vile watu walichukua wakaanza fikiria mambo yao
Manake pia mwisho wa siku wajua hatuwezi ambia binadamu fikiria hivi ama fikiria vile. Mtu akiamua kufikiria, yani wewe unasema A, akiamua kusema hii ni C, hata ufanye nini kama ameamini ni C, ni sawa.
na vile lakini pia watu wa kwetu ni wagumu wa kuelewa. Hey, wenye mnanisikiliza, watu wa kwetu wa kwanza ndo watu wa kwanza wana nini, wanakandamiza watu. Mimi kwanza hiyo video mimi kwanza nilifanya kuquote maneno. Mbona hata najieleza sana. Niliquote kwa sababu kuna meme ilikuwa inaendelea ikisema sijui Waduruma nini nini. Na but sasa hata sikuwa specifically kwa Waduruma peke yake. Nilichanganya hizo, niliwataja wote wa Mijikenda, lakini Waduruma ndo wakaona ni kama mimi ndio wao ndo nawaingilia sana.
Wengi.
But sasa it's good kwa sababu unaona kitu kama hiyo ikitrend na watu wakianza kukutusi, mimi wanajua ni message imefika.
Message imefika.
Wameishika na wameiweka kwa akili na yeah.
Imeingia ndani mpaka kwenye damu.
Kuna mtu juzi alinikomentia akasema, Ruby ulifanya. Kuna mwanafunzi alipita, I think alikuwa ni wa primary akienda high school, alipita KCPE.
Huyo mtu akaja akaniambia, "Ruby, he, ile message yako iliwafikia. Huyu mtoto sijui alipata sijui 450, sijui alipata ngapi." Nikasikia raha, nikasema angalau watoto walisikia jamani.
Jambo zuri imetokea hapo mwisho wa siku.
Watoto wakasoma wakapita. Nilisikia raha sana, though aliweka kama comment tu kawaida, but mimi nilifeel nikasema angalau angalau, yeah.
Yeah, imekutia moyo. Na vitu kama hivyo ndio pia mimi ningependa kuzungumzia. Kando na kukuwa na hizo negative bashes, negative hizo comment, kuna zile comment ambazo zinatoka zinakufanya unajisikia kweli yale mambo ambayo unafanya haiendi bure. Kuna mtu ambaye anatoa neno moja, kuna mtu ambaye anatoa neno la pili, na inawasaidia kwa maisha yao namna moja ama nyingine.
Yeah, sana sana.
Na vitu kama hivyo nadhani ndio sijui kama vinakusukuma wewe kuendelea kufanya content zako ama
Yani vitu kama hizo kwanza zinanitia moyo sana. Mimi nimepata like watu wengi wamenitafuta kuniambia, mtu ataniambia, "Oh Ruby," mi nakumbuka kuna mtu siku moja alinitext usiku. Sijui alipata wapi namba yangu. Nikamwambia, "Ruby, nimesikia raha kupata namba yako, nilikuwa nakwambia tunakupenda, endelea kufanya kile kitu unafanya kwa sababu wewe." Kuna siku anasema alikuwa amekosana na bwanake. So yani hauongeleshani. Sasa kufika kwa nyumba after a week, sasa bwana, yani ile kwa harakati za kuwa hawaongeleshani kwa nyumba, ika happen huu bibi akaweka video yangu, lakini akaweka na sauti ya juu. Anasema hiyo nani yangu, hiyo video yangu ndio iliwaunganisha na hawajawahi kosana. Imagine, anasema walianza cheka mpaka sasa wakaanza elewana. Akaniambia, "Bwanangu anakupenda ni nini." Mwingine atasema, "Oh, Ruby, mimi maisha yangu bwana alikuwa ananiendea hivi, lakini unatupa moyo sana." Yani messages nyingi mpaka unasema, "Eh, Mungu."
Ile mambo ambayo unafanya si ya bure, inakutia moyo.
Si ya bure. Na hizo baraka za watu kwanza tosha. Wacha hata eti utajiri wa pesa. Mimi utajiri tu wa upendo, vile watu huko nje wananipenda mimi niko sawa. Ndio ona.
Manake mimi pia nimejaribu kufanya content. Sema ukweli. Iwe watu wanaongea negatively ama waongee negatively, kuna ile unajiambia ai, watu wanasikia, watu wanaona, inakutia moyo hata kusema wacha nifanye content zaidi.
Na kwanza unaona wale watu ambao wana comment vibaya kwa videos nini, hao ndo mafans na hao ndo wanaleta kwanza engagement, au ndio watu wako basi.
Ndio wanakupenda.
Mimi wale watu wenye wana nani like wana, so unajua sasa kama uko na like hii Facebook page yangu inanionyesha vile kunaenda page yangu vile inafanya vizuri, so na hizo prolonged nini comments hivyo watu wanafuatilia, useme mtu amenitusi, mwingine akaweka hapo kunitusi. Sasa hizo ndo zinakuwa recommended sana na nini kwa sababu anasema, "Hey, your content inaleta engagement."
Yeah, na Facebook kama hii inafanya watu wanaongea sana, wanaipush.
Hilo nalo neno.
Ya neno hilo.
Hilo nalo neno. Takida Kopa ni kijana wa Kilifi, namtambua, na amekuwa sana akitetea mambo na talent. Yeah, so akiongea hivyo ni kama alijitahidi kujoin kwa hii live ndio at least pia aya out hizo views zake ambazo ako na.
Kweli.
Yeah.
Unadhani we kama content creator ama kama mtu ambaye unafanya kazi sana na vijana ama uko kwenye content world, unadhani serikali inachukua hilo jukumu la kusimama na vijana seriously, especially tukiongea upande wa cost?
Like mi nitasema hakuna vile hiyo nini wana serikali ina support, yani viongozi hawataki kusupport, but sasa hata kwa nani, si hata department ziko za mambo na youth na talent, ambalo hilo sasa tayari ni ishara ya kuwa talent zinafaa zishughulikiwe.
Yeah, na pesa ziko.
Pesa ziko, kwa sababu ingekuwa si kazi ya viongozi, hizo department kwanza hazingekuwa. So mi kitu inaniuma ni kuwa like mi sijui hiyo pesa inaenda wapi, sijui hiyo department ya youth na mambo na nani, kwa sababu hakuna employment kwa youth wameleta, hakuna talanta wametafuta wakasema eti wana empower.
Hazingekuwa. Tafuta.
Kwanza watu wa kwetu they only based na ball talent nini, si mpira peke yake.
Si mpira peke yake.
Na kwanza sports iko kivyake, kwa sababu inasema youth, sports and talent. Sasa wamedeal tu na sports, sijui huwa wanajichanganya ama hawakusoma ama hawaelewi kuwa youth na nini hata imekuwa kivyake nini na nini na sports.
Yeah.
So mi naona tu wamebase na sports. Sisi content creators, sisi ma-influencers, sisi actors, sisi wasanii wale ambao wanaimba wamewekwa kando, wanatumika wakati wa siasa.
Yeah, kweli.
Wanatumika wakati wa siasa. Na sisi ni wajinga sana kuwa wakati wa siasa pia ukiitwa utaenda upewe shilingi 2 zako.
Kwa sababu huna pesa.
Sababu sina pesa, lakini mi naona it's high time Sisi wasanii wenyewe tukuwe na stand, kwa sababu campaign itakuja itaenda, siasa zitakuja zitaenda, na si eti hata hiyo pesa ambayo utakimbilia hiyo one time itakuwa imekutajirisha. Ni sum ni tu mbili tatu, kwanza hata haikufaidishi pesa ambayo umefanya kupewa.
Kweli.